Mzee ni miongoni mwa wewe ni mpenzi mkubwa sana wa Barbara. Na wakati Barbara anaandika ile barua ya kukaa pembeni, ulikuwa wapi na ulijisikiaje?
Hamna, tulijisikia ni vitu vya kawaida.
Huwa nakufahamu una sauti kubwa sana.
Ni vitu vya kawaida sana kwa kiongozi, kwa sababu yule wakati iko Simba alipata kazi CAF, na klabu yoyote inapoleta mfanyakazi akakubalika CAF, maana yake huo ni uongozi bora.
Ndio.
Kwa hiyo alipokwenda kufanya kazi kule, inawezekana akapata tenda ambayo inaweza ikambakiza kwenye taasisi iliyo moja. Kwa hiyo akaja kupima maji na unga, kaongea na Mo Dewji kwamba mimi nitaendelea kuwepo pale hapa, najiuzuru, nitakuwepo pale, ila nitakuwa kama mbegu kwa Simba nikiwa kule, kwa sababu nitakuwa nakaa kule, lakini kwa niaba ya maslahi ya Simba. Kwa hiyo ina maana anapokuwepo pale lazima kuendea kombe la Afrika, lazima timu zitoe viongozi, zilete viongozi bora wanaoweza kwenda kuongoza uongozi wa CAF kule. Kwa hiyo anapokuwa Barbara iko pale, maana yake ni sifa kwa klabu vile vile.
Na wewe unavyoitazama sasa, anakaa anabaki nani sasa pale yeye anavyoondoka hivi?
Ataletwa mwingine. Uongozi wa Simba na uamini, aliondoka Senzo Mazingiza, tena alikwenda katika klabu ndogo hapa Tanzania, Yanga. Nasema ni klabu ndogo Afrika, Yanga inasomeka ya 85. Alienda Senzo Mazingiza. Niliumia sana kwenda kwenye klabu ndogo kutoka klabu kubwa, lakini tuliona ni kitu cha kawaida, kabadili nani makazi, sio mbaya. Alitoka kwa kutuaga akasema yeye amejiuzulu, anaenda kupumzika, akatudanganya, akakross akaenda kule, umeona. Kwa hiyo na Simba ikuweza kuteteleka na kuwahi kutufikisha hadi robo kila bingwa barani Afrika kwenye uhai wa Senzo tuliokuwa naye. Na Barbara tena wakati robo finali ya kwanza Simba ameifikisha pale, alikuwa hana CEO. Tukawa mara ya pili tukatolewa mapema, tukafika tena kila bingwa barani Afrika robo tukiwa na Barbara. Kwa hiyo Barbara alikuwa na msaada Simba mkubwa, lakini vile vile kuwepo kule ndani ya msaada wa Simba tena, kwa mimi ninavyoona ni kama mbegu katika uongozi wa Simba tumeipandikiza kule.
Kwa hiyo Barbara yeye hapa kuondoka, wewe haujaumia kama Senzo alivyokuumiza?
Asiwezi kuumia kwa sababu gani? Yule nani Barbara ni mtu wa mpira, atapokuwepo pale hata uwezekano wa kupata wachezaji katika vilabu vikubwa huko kiurahisi, anaweza kaa kule kama mpelelezo wa kututafutia wachezaji na kufika pale, kwa sababu mama yule anakubalika na ni msomi, na akaweza kutusaidia hata kwa upande wa usajili, akatutafutia kule maskauti, tukaweza kupata wachezaji katika vilabu vikubwa Al Ahly, Vita Club, Mamelodi, kupitia kwa mama Barbara yule, kwa sababu sikutarajia kama angeenda kufanya kazi CAF, sababu ni kiongozi pekee ametoka kwenye klabu ya Simba. Toka nimezaliwa sijasikia klabu ya Yanga inatoa kiongozi mkubwa anakwenda kuwa mkubwa wa CAF, sijawahi kusikia. Kwa hiyo ni Simba tu peke yake.
Na labda pengine kwa kumalizia, unamwambia nini sasa Mo Dewji? Unamwambia nini?
Mo Dewji namwambia aendelee kutuletea viongozi bora, kwa sababu ametuonyesha kila kiongozi akimleta anakuwa ni bora. Alikuja Senzo akaonyesha ubora wake ndani ya Simba na ameondoka bila nia mbaya. Katuletea huyu Barbara. Barbara amepata kazi CAF kabla angali Simba, majukumu kule na barua vile vile CAF, CEO wa CAF na yeye tena kaandika barua ya kujiuzulu. Inawezekana shavu hili anaenda kula mwanamama huyu, anawezekana akawa pale CEO wa CAF, sio mbaya, ni kwa faida ya Simba. Kwa hiyo nawaomba wana Simba wajue kwamba ile ni mbegu itatusaidia baadaye, hata wana Yanga itaweza kuwasaidia, sababu Barbara ni mtu wa mpira, hana chuki binafsi, anaweza kuwasaidia hata Yanga akiwepo kule kwa mambo yale madogo madogo. Labda wamefanya makosa, anaweza kule kazi mazima moto, makosa yakaonekana ni madogo, akapigwa hata faini ndogo kwa faida ya Barbara.
Sawa, kwa wanaokutazama utuambie unaitwa nani na tumemaliza hapo hivi.
Mimi naitwa mzee wa kazi, na ndio maana nawaambia wana Yanga, wana Simba, sisi lengo letu ni moja tu la kutaka kuinua soka la Tanzania. Yaani katika vilabu vyetu visomeke Afrika. Hata hivi nasikitika sana Yanga kutolewa.
Na Ibenge, yaani natamani tupangwe kundi moja na Ibenge mwaka huu. Kama jioni watatoa makundi, Ibenge awe miongoni mwa watu watakaocheza na Simba. Tunataka tukalipize kisasi. Apigwe Ibenge hapa goli 4, aende chini ya uongozi wa Tipo C Mwamba wa Lusaka.
Bwana, asante sana mzee wangu bwana. Huyo ndio mzee wa kazi akimaliza hivyo, na sisi tuliko hapa Arena Machinga Karume, na tumezungumza na wanafamilia ndugu zetu hawa wa michezo Simba Sports Club. Mimi David Felicia, lakini nyuma ya kamera hapo ni Salum Kaurata. Tukimaliza hivyo, kumbuka hii ni BMTV Tanzania. Sisi ni watu wa mpira, tunapenda mpira na tunazungumza lugha ya mpira popote pale. Ukitukuta sisi wetu ite na sisi tutajumuika na wewe. Nikushukuru, niwatakie siku njema, lakini subscribe hapo, like na comment ili upate habari zote za kimichezo. Asante na kwaherini.